Yohari gani mpenzi mtazamaji wa QTV, nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Jina langu ni Kinunda Junior na hii ni meza ya kikaango cha mahaba. Leo niko na mtoto mzuri hapa. Nipo na mtoto mzuri. Mambo ni aje?
Safi za wewe.
Fresh. Yes, nimekusifia bwana, umependeza haswa haswa haswa, umependeza.
Kawaida kwa mtoto wa kike kupendeza.
Ni wewe mwenyewe unajipendezesha au kuna sponsor hapa anafanya yake? Tuambizane bwana kabla hatuja nani.
Hatujafanyaje? Hatujafanya.
Kuna kuomba namba za simu bwana, kuna watu wanakutazama kule sasa hivi unajua. Badala ya kucomment bwana amefanya vizuri, mtu ana comment pale bwana, hebu andika namba yake ya simu hapo tuone.
Sijasajili laini bure ujue.
Hujasajili bwana.
Ehe, afu atanitumia message inabidi nimjibu.
Ah.
Kwa lazima kibunda kiwepo.
Kibunda kiwepo. Kwani unawapiga sana eh?
Mm?
Unawapiga sana vibunda?
Kidogo.
Hebu tuanze kwa majina basi. Ili tukufahamu nani mpiga vibunda.
Kwa jina naitwa Mariam. Nani mpige vibunda?
Unaitwa nani?
Mariam mpige vibunda.
Mariam mpiga vibunda. Mariam. Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi nipo dada mjini.
Wa kuwapiga vibunda.
Kwa piga vibunda.
Upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Nipo.
Ya ngapi?
Mahusiano ngapi? Ya pili.
Ya pili. Hebu sema ukweli bana Mariam.
Kweli kabisa.
Wewe utapiga vibunda wawili bado wataishi hao, watakuwa na survive?
Hao wanatosha, wanajitosheleza.
Wanajitosheleza, wako wawili tu. Mmoja majukumu yake ni yapi na mwingine ni yapi majukumu yake?
Majukumu ni yale yale yaliokuwa kwa huyu na kwa huyu pia yapo.
Mahusiano yako wewe kwanza kwa sasa yana mizizi kiasi gani au ilishakauka?
Yame
Yana mizizi kiasi gani?
imeshikilia yani. Ni sio makubwa, hayana miaka mingi, lakini kama ni mbuyu.
Kama ni
Dukuduliku kwa mkubwa. Hey.
ukiwa na maana ya kwamba ni ya muda mrefu.
Sio ya muda ila tu yako serious sana. Mpaka naogopa
Yako serious sana yani. Yako serious.
sana.
Userious wake hebu usemee kidogo, ni nini ambacho umekiona wewe mpaka unaona kabisa mahusiano yako serious?
Kuna vitu naviona tofauti na kule kwingine.
Lakini yote mawili bado yapo. Ila huko kwingine kuko serious sana, kumezidi.
Imezidi.
Una control vipi sasa au una manage vipi?
Yule mwingine yule nataka nimpunguze, kwa hiyo siko serious naye sana.
Hebu sema madhaifu yake machache.
Machache.
Kwa nini umpunguze?
Mambo mengi, yani ukishika simu yake kama na baby care vile.
Kama ana baby care. Unamaanisha nini kusema kama ana baby care?
Kila mtu baby wake kwa kweli.
Kila mtu kama ana baby care. Okay. Yani kama ana clinic cha kulea watoto eh?
Sio kweli. Takuwa nalea watoto wasiokuwa na wazazi.
Lakini si ana ubora pia, ukiacha mapungufu lazima atakuwa na ubora pia.
Hapana. Ubora unapungua kwa mapungufu madogo sana.
Sasa Mariam, hebu niambie kwa nini wanawake wengi sasa hivi huwa wanakuwa na mahusiano zaidi ya moja? Hii inatokana na nini?
Kwa sababu kuna vitu tu vidogo wanaume huwa wanavifanya. Vinatufanya si wadada tuangalie. Unajua mwanamke ni mtu mmoja anayependa kupendwa, kubembelezwa, kujaliwa, kuletewa vizawadi zawadi. Sasa wewe uleti. Juma analeta, kwa nini situlie kwa Juma?
Kwani anaitwa Juma? Anaitwa Juma au ni mfano?
Ni mfano.
Aha. Okay. Kwa hiyo kumbe wanawake wengi wanapenda vizawadi zawadi.
Yaani unapenda, kuna vitu unakuwa unapenda afu kwako sivipati. Kwa hiyo inabidi nitafute sehemu ambayo unafanyaje?
Kwa hiyo mimi nikileta chocolate ninachukua jimbo.
Navipata.
Nikileta vizawadi zawadi vipi pipi pipi?
Hapana. Hapana.
Au inategemea zawadi gani?
Inategemea ni nini, zawadi gani na utanikuta nipo katika situation gani.
Wewe unapenda zawadi gani hasa? Unapenda zawadi gani?
Mimi kwa kweli
Funguka.
zawadi napenda chochote maji kiwe kizuri na kitoke kwa mtu wangu.
Chochote. Bibi wako anapenda sana kukuletea zawadi gani ambayo unaifurahia?
Bibi wangu. Bibi wangu yupi?
Kwani sasa kati ya hawa wawili ambao umeniambia una mmoja ambaye kidogo mahusiano yenu yapo kama mbuyu.
Hapo kama mbuyu.
Yaani yamenenepa haswa.
Umeshikilia, umekaza jamani.
Hebu tuambie ni zawadi gani ambayo unaifurahia kutoka kwake?
Zawadi tu nyingi nyingi.
Vitu vingi tu. Ananijali, ananipenda. Nilianza mahusiano nikiwa form 3.
Form 3.
2010.
Mariam unadeka. 2010. Kwa hiyo mahusiano ambayo ndio uliyapiga chini mapema?
Sana. Ilikuwa sinajua mahusiano ya kishule shule yale.
Tatizo?
Kwa hiyo nikamwacha.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kishule shule.
Kitoto toto sana.
Kitoto toto sana. Ilikuwaje mara yako ya kwanza unakutana naye huyo mtu?
Yule bwana sijawahi kukutana naye.
Hujawahi kukutana naye. Kwa hiyo hatuwezi kusema mahusiano. Maana mimi nachoelewa mimi mahusiano lazima uguswe ufanye.
Yale sio mahusiano. Nifanye. Yule sijawahi.
Basi
Basi mimi nikisema katika mahusiano ambayo nimefanya haizidi hata matatu.
Hayazidi hata matatu. Hebu tuzungumzie lile uhusiano lako la kwanza. Ilifananaje siku ya kwanza?
Siku ya kwanza. Nashindwa kueleza kwa sababu sikumbuki kwa kweli.
Ukumbuke. Wa kwanza alikuwa ni nani? Mtaje hata kwa jina, sio mbaya.
Ha, baba anataka kuniharibia mahusiano yangu.
Kwa nini? Afu naona profile nayo ime nani? Imewaka kweli kweli.
Baba anataka kuniharibia mahusiano yangu. Siwezi kumzungumzia jamani.
Wewe mseme hata kwa jina basi tufahamu. Tushare experience.
Hapana. Alikuwa anaitwa Gerard.
Alikuwa anaitwa Gerard. Udhaifu wake ulikuwa nini mpaka mkaja kuachana? Na huyu ndio alikuwa ni mtu wa kwanza bana. Watu wa kwanza mara zote ndio ambao wanaoa, ambao mnaolewa nao. Ilikuwaje sasa mpaka mkaja kubwagana?
Familia ilikuwa haimtaki.
Familia?
Ilikuwa haimtaki.
Hebu lisemee kidogo. Ilikuwaje?
Familia ya mamangu alikuwa hamtaki kabisa, hata kumuona alikuwa hamtaki.
Ila
Ya kabisa huyu ananiharibia mwanangu, kwa hiyo
wewe ulikuwa unampenda.
sana. Katika mwanaume ambaye nitampenda mpaka kesho kutwa, japo sipo naye, ni yeye.
Na hata kama leo atarudi basi unaweza ukampa.
Nitampokea kwa mikono miwili, hata niambia na familia, nitampenda yeye na familia yake.
Na vipi kuhusu uliye naye kwa sasa?
Yeye naye.
Utafanyaje sasa?
Wa kwanza ni wa kwanza.
Wa kwanza ni wa kwanza tu.
Kwa hiyo atamweka pembeni kidogo, hata kama tupo serious sana.
Sasa Mariam, ni nini ambacho kina kuhudhi zaidi kwenye mahusiano?
Ukiwa na mambo mengi.
Ukiwa na mambo mengi.
Bro, ukiwa na mambo mengi. Na mimi.
Unazungumzia mambo mengi bado sijakuelewa mambo mengi ni yapi? Hebu tuwekane sawa basi Mariam.
Huna muda na mimi. Labda ukipata muda na mimi ni masaa mawili, matatu, manne.
Sasa si ni mengi kabisa mengine ya kuzalisha.
Hapana. Inabidi utenge muda wa kwangu mimi hapa. Huu ni muda wa kukaa na Mariam, huu ni muda wa kukaa na mtu wangu.
Lakini ninavyowajua tunaweza tukawapa muda bado mkawa mnahitaji kingine.
Unaelewa?
Sasa ni muda gani ambao nyinyi mnauhitaji kutoka?
Nitekelezee, mimi si mtu wako.
Ni muda tu, wewe kwako inatosha.
Mimi kwangu muda inatosha kabisa.
Kwenye kuwapiga mizinga kule vipi?
Kufanyaje?
Maana ulishaanza hapa kwamba kuna wawili hapa, mmoja kwa ajili ya nani boda boda, alafu mwingine ni
Kuwapiga mizinga. Ukiwa kama mwanaume sidhani kama unaweza kukubali ukakubali mtu wako, I mean girlfriend wako, humhudumii, humfanyii chochote, lakini anapendeza, anakula vizuri, analala sehemu nzuri, anaenda salon.
We.
Huwezi kukubali kwa kitu. Au unaweza kukubali?
Inawezekana kabisa.
Ukakubali? Basi haina shida.
Na mimi nakubali, kwani sikubali? Kwa sababu anakuja kwangu amependeza, amewaka.
Na ndio maana vijana wengi mnagongewa bro.
Kwa hiyo kumbe wengi wanagongewa kwa sababu hatujui kutunza.
Sasa unajua kabisa date na mtoto wa kike, inabidi avae aende saluni. Humfanyii hivyo vitu, anapata wapi pesa? Hata kama anafanya kazi, nye pesa mwanaume tamu. Utoka saluni unajishaua kwa jonijo pale unafanya fanya hivi nywele. Hela kakupa nani? My boyfriend. Kuna wanaume zenu afu kuna kwangu mimi. Unajua hiyo kauli? Tamu sana.
Unajishaua na hela za wanaume.
Yaani kwamba sio ya wanaume, ya boyfriend wangu. Unaelewa?
Aha.
Yaani wewe una date na mimi, yaani kuna ile hata ukinipa 500, mimi inabidi nilingie ile pesa imetoka mfukoni kwako wewe.
Okay. Kiasi gani, kiasi kipi ambacho mpenzi wako anakupatia kwa ajili ya saluni?
Kwa ajili ya saluni inategemea.
Funguka tu.
Inategemea.
Kwa wiki mara ngapi?
Naingia kuweka wig au naenda saluni kusuka.
Wigi lako thamani yake ni shilingi ngapi?
Wigi thamani yake inategemea ni wigi gani kwa kweli. Kuna 300,000, 400,000 mpaka 600,000.
Mpaka 600,000. Ah, okay, ambalo unabadilisha kila baada ya muda gani? Na linakuwa ni jipya au ni lile unalifua tu?
Na hata ukivaa leo kesho unafanya hivi unabadilisha.
Unalibadilisha. Kwa hiyo hilo linaweza
Wigi wagalifuliwi bwana. Hapana bro.
na linabadilishwa baada ya muda gani?
Kichoka mjini joto bro, kwa hiyo leo kesho umevua.
No, mimi nasemea kuomba hela kwa ajili ya lingine.
Kwa ajili nyingine. Hata kesho naweza nikaomba.
600,000 umetoa.
Sasa imelichoka la kichwani.
Ah.
Hey.
Okay. Hebu niambie mahusiano yako ambayo yaliwahi kukuumiza sana. Au ni tukio gani ambalo ukapigwa ukasema hilo sintokuja kulisahau?
Yule baba kokote aliko, Mungu amfanye agongwe na gari afe.
Ni baba.
Mkaka tu, mkaka ni mbaba tu.
Ana umri gani?
Miaka 30 tu, 28, 30.
Alifanyaje mpaka umemwombea mabaya kiasi hicho?
Matendo yake tu yanaboa, yanakera. Hivi unajua inauma unamwamini mtu afu kumbe hayuko na wewe. Unajua inauma eh? Ile kaka nilimpenda jamani, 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 jamani.
Okay, sawa, nafahamu hilo ulimpenda. Sasa Mariam, naomba uniambie ni mwanamume mwenye umri gani mkubwa zaidi uliwahi kudate naye au kuwa naye kwenye mahusiano?
Niliwahi kudate na mbabu. Baba yangu mdogo jamani.
Mbabu.
Ah! Ila sitakuja kurudia tena ile kitu. Mungu anisamehe. Ila ilikuwa ni
Ni baba yako mdogo ukiwa na maana ya kwamba
babangu ni mdogo, yani yule ni mtu mzima mpaka na mvi.
alikuwa na umri gani? Ilikuwaje?
Sikumbuki hata ilikuwaje kuwaje, nikawa tu kwenye mahusiano naye.
Ulivutiwa nini kwake?
Kwake alikuwa yuko romantic jamani.
Ni mbabu lakini yuko romantic.
Lakini anazidi vijana, alimzidi hadi boyfriend wangu.
We. Hebu msemee kidogo. Uzuri wake ulikuwa ni upi?
Alikuwa anajali.
Alikuwa anapiga vizuri fresh.
Kila kitu iko vizuri kwa mbabu lakini
Alikuwa anashughulika hasa. Alikuwa anapiga vingapi?
Tusongelee.
Sema tu, si tuko kwenye kikaango. Unaweza ukazungumza alikuwa anapiga vingapi?
Tusongelee. Tusongelee hilo.
Kipi cha thamani ambacho alikukupatia?
Ni vingi.
Ni vingi.
Bado unasoma afu unamiliki kitu ambacho familia yako yenyewe hajui kimetoa wapi. Ikabidi tuuze.
Wewe gari ulitoa wapi?
Alinipa mbabu.
Ehe. Sasa ikawaje? Ikawaje?
Nikauza. Basi. Pesa nikafanya fanya tu ujinga basi. Hivyo.
Ilikuwaje mpaka ukapatiwa gari? Mazingira gani ambayo yalisababisha mpaka ukapatiwa gari?
Hamna gari. Nilikuwa namsumbua yeye akiniambia tuonane naanza nasumbua sijui na nini. Nikamwambia oh, kwa nita daughter. Oh daughter, calm down. Kila kitu kitakuwa sawa.
Ndinga kali.
Haikuwa sio kakali, kando wako wako tu lakini nilipewa na mimi.
Aina gani hiyo?
Ilikuwa ni Vixen, ilikuwa zinatoka toka.
Uko vizuri sana Mariam.
Vizuri kwani.
Unaongwa mpaka gari.
Hamna, si kawaida mtu anaona unateseka.
Pigwa gari.
Tatizo nyie tu vijana. Ndio maana wazee wanashinda nguvu.
Kwa hiyo baada ya huyo kuondoka ukaamua bora uongeze mzee mwingine na pembeni bebe.
Mzee nikakataa tena. Nikaona kama ni laana ile. Kwa nikakataa tena wazee.
Okay. Basi sawa, Mariam anatuambia aliwahi kuongwa gari na mzee mmoja hivi mwenye mvi.
Nyingi sana.
Bwana, sisi vijana bana tuko nyuma sana. Hatuongi. Sisi kazi yetu ni kushughulika tu.
Na kushughulika kwenye hamjui siku hizi.
Mpaka tule mkongo.
Mkongo wenyewe hausaidii.
Au saidii.
Nakula mkongo anaenda kula chips mayai bro, afu atakuja kunishughulikia.
Lakini sasa wewe ukiwa kama mwanamke lazima ujue namna ya kutengeneza mpenzi wako kuanzia kwenye mlo na kadhalika, si ndio eh? Kwenye maandalizi kabla hamjaja kitandani na kadhalika, ili muweze kufurahia pamoja.
Sasa inakuwaje tena mnatusema?
Tatizo wanaume wa sasa hivi hamtaki kuandaliwa. Cha kwanza nyewe kwamba ukimwona tu Mariamu yule pale kavaa taulo alete.
Yeah.
Hutaki mtu akuandae.
Aha.
Unafikiri nitakuandaa saa ngapi? Nikikushika tu alete.
Aya.
Unafikiri nitakuandaa saa ngapi? Na ukishaingiza tu umemaliza kila kitu bro.
Wewe unafurahia
Wakati unatoka hapo unaenda kwa mzee, anataka kwanza anakaa.
Wow.
Mtoto niandae.
Umenishika vizuri Mariam. Sasa Mariam, hebu niambie, wewe unafurahia muda gani? Mwanamume akienda muda gani kitandani akiwa na wewe? Funguka. Masaa mangapi?
Chezi masaa mawili fulani hivi.
Masaa mawili. Haya yote mtu bado yuko kifuani ana hema tu.
Anahangaika.
Anahangaika. We. Kwa hiyo mzee alikuwa anapiga mpaka mangapi?
Mzee? Mzee kwa vizuri huyo.
Anaenda mpaka kingapi wewe?
Tatu, masaa matatu.
Matatu.
Mzee anahangaika tu. Anakugeuza geuza ka chapati. Unajua chapati inavyogeuza? Ili ive kote kote.
Na unaivika kweli kweli.
Kwani sasa si hivi? Aya.
Hebu nilete basi kwenye ile feeling sasa ambayo mwishoni mwishoni pale unapata kitonga inafananaje? Hebu isimulie na wewe kidogo. Mariam, lazima utafunguka tu.
Nilishawahi kuvuta nywele mpaka zikachomoka. Na nimetoka kusuka.
Alikuwa ni mzee au ni mwingine tena?
Mzee, kijana anaweza mambo.
Kijana hawezi. Safi sana. Eh bana, mimi mpaka naishiwa pumzi hapa. Tunaambiwa vijana hatuna shughuli, hatuwezi kushughulika bana. Kumbe wazee wanatuzidi keti. Labda mimi nirudi gym, huenda ukanitunuku. Kwa sababu
Unaweza vijana wengi mnaingia gym. Natengenezewa smoothie za tende, sijui karanga, sijui energy mnakunywa.
Unatusema vibaya.
Lakini bado hamna kitu. Mzee atabaki kwa namba moja.
Labda nikiwa na kifua kidogo naweza kupata vinguvu nguvu.
Hapana.
Six pack kidogo zaweza kukuvutia, zikakumotivate.
Tena nyewe wenye vifua ndio nguvu mnamalizia kwenye mavyuma, utakuta kijana mdogo kama unanyanyua kilo 15 bro.
Sasa mimi umenijaribu? Umenijaribu?
Unaonekana tu, unaonekana. Sikuangalia tu.
Hebu wewe kwa nini yani umesema kwamba kwa nini? Kwa kuniangalia ni Sasa usinithaminishe vizuri au unathaminisha?
Unaonekana tu bro, unaonekana. Ndio nimekuangalia. Tena nyinyi mnaofuga ndevu nyie.
Wewe umeangalia nini?
Ukikushika hivi walete.
Jamani. Unajua nimejazia jazia afu unasema hebu shika mkono ulivyokuwa imara, sehemu zingine itakaje sasa?
Iko kifua hata mimi ninacho. Iko kifua hata mimi ninacho. Iko kifua hata mimi ninacho. Kile ukishika nalegea.
Kwa sasa tufanyaje? Tuambie sasa tufanye nini?
Zingatieni tu vyakula, alafu mkifika kule sehemu jamani, hebu acheni mambo ya kuwaza vitu vingine. Waza pale ulipokuwa. Waza pale, waza ule uwanja utaufanyia vipi? Utakimbizana nao vipi? Kisa unafika uwanjani unaanza kuwaza sijui ulimuona Aisha sijui nini. Nafikiri utamhudumia vizuri Mariam. Au wewe?
Jamani, Mariam anayezungumza mnamwona vizuri lakini au mmeona sura tu? Au unaweza kusimama kidogo Mariam angalau kidogo akutazame. Naongea na Mariam bwana hapa. Ningetamani sana mumjue Mariam ni nani ambaye anazungumza hapa. Ukiwa unasafiri kitandani, kuelekea Kitonga, kuelekea Kileleni pale Kilimanjaro pale, mara mwisho ulifika lini?
Nilifika lini? Nilifika wiki iliyoisha. Kila
Alikufikisha nani? Tuambie Ni nani huyo?
alinifikisha. Mtu wangu.
Ambaye ni kijana umemkaanga?
Si kijana kama wewe.
Yeye ana umri gani? Mimi na miaka zaidi ya 30. Yeye ana umri gani?
Kakuzidi.
Yeye ana umri gani? Zaidi ya 40.
Ana 43.
Kwa hiyo sasa Mariam, wewe unataka kutuambia kwamba vijana hatuna chochote kile sasa hivi. Kwa hiyo wazee ndio angalau wako vizuri.
Miaka 30 kushuka chini.
Wewe hujawahi kusikia trending vijana wazee wengi wanafiaga magesti kwa sababu ya watoto wadogo kama nyie au mabinti kama nyie?
Atakuwa na kisukari.
Atakuwa na kisukari eh? Una lipi la kutuambia vijana ambao hatujui shughuli eh? Tusubiri tuzeeke alafu then mahusiano yaanze upya?
Hapana, msubiri kuzeeka. Jihangaikieni sasa hivi.
Maana leo kumenikaanga kweli kweli.
Jihangaikieni sasa hivi. Jiulizeni wapi mnakosea. Ili utakuta kijana sasa hivi anakuambia eti mimi sili dona. Wewe unakula dona?
Ya dona nyama, eh? Napiga ugali wa muhogo.
Wapi?
Vyote na mimi napiga, sichaguaji.
Lakini vijana wengi wa sasa hivi hawali. Kwa mimi nataka sembe Azam.
Anataka sembe cha Azam. Lakini
Ndio maana hata mkinaniliu zinakuwaga kama maji.
nini hiyo?
Naniliu.
Zinakuwa kama maji, zinamiminika tu hivi. Eh? We. Acha masiala. Kwa hiyo yani kumbe furaha ya kile kinapotoka kwamba inatakiwa iwe kama uji.
Ile zito.
Liwe nzito. Una enjoy.
Kimwaga nje tunasikia ng'aa.
Aya. Huyu ndio Mariam sasa, eh? Mariam, wewe ni mtu wa wapi? Kabila gani?
Mimi Mkaguru.
Mkaguru. Kule kwenu huwa mna zile kanuni za kufundwa, eh? Namna ya ku
Zipo.
zipo, eh?
Ukisha kuwa mkubwa, ukishavunja ungo lazima
Mnafundwa, mnachezeshwa, mnapewa chupa, mnakatikia, eh.
hatuchezeshwi. Kwa sisi wanaitwa watu wazee, watu wazima ambao walianza kuona kabla yako, wanakufundisha na hivi na hivi.
Wanakufundishaje? Unawakalia alafu
Hapana, nakufundisha mwanaume atakiwa umfanyie hivi na hivi na hivi.
kwa vitendo.
Ikitokea kwa vitendo, ikitokea kwa maneno,
Na hiyo huwa unafundishwa ukiwa na umri gani?
utakapovunja ungo,
Ungo tu. Okay, kama ni miaka
labda ukiwa ukiolewa kwenye kitchen party, lakini ukivunja ungo ni lazima.
basi kama ni miaka 11 umevunja ungo kipindi hicho, basi unatakiwa ukalie cha mzee pale, eh? Akufundishe kwamba bwana, hii inatakiwa hiyo hivyo, mwanamume bwana inatakiwa umkatikie hivi, si ndio inavyokuwa? Wewe walikupatia mzee
Mimi hapana, sikufundishwa.
wakufundishwa. Sasa haya yote uliyajua wapi?
Nilijua wapi? Sio sasa dada tunapeana mbinu.
Mnapeana mbinu.
Nashangaa tu nyinyi wanaume mnashindwa kupeana mbinu. Kaeni na wazee wawape mbinu. Shauri yenu.
Bwana, huyu ni Miriam, anaitwa Mariam, na nilikuwa naye hapa kwenye hili dawati la kikaango. Tukutane tena kipindi kijacho. Jina langu ni Kinunda Junior.